Nimetoa maelekezo watoto wote wapokelewe. Aliye na madaftari apokelewe na yule ambaye bado anajitafuta anatafuta madaftari apokelewe. Kwa hiyo mkurugenzi, maelekezo yangu ya kwanza ni hayo. Asizuiliwe mtoto yoyote kwa sababu hana uniform. Apokelewe akiwa na nguo za staha, aje asome, atajitafuta akiwa shuleni darasani wakati vipindi vinaendelea. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa afisa elimu wa kata na mkuu wa shule huko hapo, uangalie mazingira ya watoto wote kutoka kwenye kata za hapa ambazo zinazunguka shule yako ya Hai Day, ujue watoto wao wengine wako wapi, na mtendaji wa kata pia afanye kazi hii ili tujue taarifa zao ziko wapi, na kufikia wiki ya Jumatatu tuwe na taarifa ya kanzi, yani tutengeneze kanzidata ya watoto wote waliopangiwa hapa, wangapi wamekwenda shule za private, wangapi wamehama eneo moja kwenda eneo lingine, na kusiwe na mtoto hata mmoja aliyebaki nyumbani, kwa sababu hakuna sababu za msingi za watoto kubaki nyumbani. Na haya nitoe maelekezo mkurugenzi kwa shule zote, watoto wasizuiliwe, wapokelewe. Iwe hana daftari, hana kalamu, hana kiatu, hana nini. Na wale wenye mahitaji muhimu zaidi wamekwama, ofisi yangu mimi na katibu tawala tupo. Na nimpongeze katibu tawala wa wilaya ndugu yangu Sospeter Magonela kwa kuendelea kuwapokea watoto ambao wana changamoto nyingi pale, na tumeanza kuzitatua. Na pia nimpongeze mkurugenzi na wale ambao wako ndani ya uwezo wako umekuwa ukifanya hivyo, tuendelee kuwapokea watoto hao. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuleta fikra na maono mazuri ambayo leo yametusaidia watoto. Mmekaa hapa, kila mmoja ana kiti chake na kila mmoja yuko kwenye mstari wake. Darasa moja hamzidi watu 45. Mnapata muda mzuri wa kusoma na kujifunza katika mazingira bora na mazuri, ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana. Pigeni makofi Dr. Samia. Alipoingia madarakani, kitu cha kwanza alichokifanya alileta mabadiliko au mageuzi makubwa ya kisera kuhakikisha shule zetu kunakuwa na utaratibu wa kisera wa elimu bure kuanzia mwanzo wa upeo wako mpaka mwisho wa upeo wako. Na leo tunavyozungumza, amejenga miundombinu ya madarasa katika wilaya yetu ya Hai peke yake tumepokea madarasa mapya zaidi ya 184, lakini shule mpya ni zaidi ya shule 7.